Sayuni TV, neno la Bwana. Sayuni TV 62.
Leo ni siku ambaye namshukuru Mungu, amekuwa mwema, amekuwa kimbilio la moyo wangu, na ninamshukuru Mungu kwa sababu siku ya leo, kabla hata sijasaliwa, Mungu alijua ya kwamba nitatembelea nduka ya mtoto wangu. Na kabla sijaenda sana, ningependa kuuliza mtoto wangu swali, kama ye mwenyewe anajua kuna Mungu katika mbingu. Benja, unajua ya kwamba kuna Mungu katika mbingu?
Yeah,
Unajua Mungu anaweza kukuinua mpaka ushangae.
kabisa.
Last year sidhani kama ningekuambia utakuwa na nduka unatuhusia bags. Sidhani kama ungeamini. Lakini Mungu alikuwa anajua siku ya leo utakuwa na nduka, na usijaribu kudharau mwanzo mdogo, usijidharau.
Singeamini.
Sikia Mungu akiwa ndani yako. Leo hii wapendwa, nimekuja kwa nduka nikakuta kuna vitu mzuri, mnavaa mkuje mnunue. Kama leo nimenunua yangu, nimenunua ya mjukuu wangu, nimenunua ya mtoto wangu hapa. Sandra, Sandra, unasikia aje?
Vizuri sana. I'm very happy.
Pia kuna hii.
Eh, nimenunua tena ya msichana wangu. Kujeni tu support huyu kijana wetu. Huyu kijana wangu mkuje tumsupport. Tunajua kwanza kuna mama yetu asikii poa, tunaendelea na kumwombea. Tunajua uponyaji uko juu yake. Maandiko yanasema ya kwamba katika Zaburi 107 mstari wa 20 maandiko yanasema ya kwamba kwa neno tutapona, kwa neno hatutaangamia. Kwa hivyo tunaomba kwa neno mama yake Benja aweze kupona. Nakumbuka nilienda nyumbani, ilikuwa ni last year mwezi wa 11 tarehe 9, tukaenda tukasherekea na huyu mama akacheza sana. Na leo hii angalia, bado niko na mtoto wake na naendelea na kumsupport, naendelea na kumwombea nikiamini Mungu anaendelea na kumtendea mema. Hapa kuna box ambaye ni nzuri, na hizi box tukuje tumnunue. Kama unapenda Benja kabisa, hebu kuja utununue bag. Usikubali kupeanga tu mtu pesa hivi bure bure, hapana. Enda umfanyie kitu. Kuja na pesa hapa tununue bag, tutakuwa tumemsupport. Lakini wakati tunamsupport hivi tu hataelewa kama tumemsupport. Lakini wakati atakuwa anasema kuna ndugu alikuja kwa nduka akanunulia bagi mbili tatu, alinisupporti mahali nilikuwa nimekwama. Leo hii nimekuja hapa na ile nia nimekuja nayo hapa ni Mungu aweze kutembelea hii nduka katika jina la Yesu Kristo. Alitembea kwa mambo mengi tukiona, ametembea mambo mingi, hata kwa huyo mtoto wangu Benja tukiona, tumeona sahii Mungu hata amempatia hata marafiki wa kumshika mkono, sisi tukiwa ndani yake. Naomba Mungu aende akamtendee mambo makubwa, duka ikuwe kubwa mara 10 kwa hii ifike wakati mwingine awe sasa yeye huku ndio wholesale, watu wanakujia mabaksi wakienda kuuza.
Amen. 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 Amen.
Hakuna jambo kwa Mungu ambaye haliwezekani.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba katika Yeremia 32 mstari wa 26 na 27 Mungu aliuliza Yeremia, Yeremia, mimi sio Mungu wa watu wote. Kuna jambo linaweza kunishinda. Kuna mtu atauliza nikisema hii nduka inaenda kuwa wholesale, hii nduka inaenda kuwa wholesale. Majira kama haya Benja utakuwa kama vile ulivyo.
Amen. Amen.
Majira mwakani kama haya hautakuwa vile ambao kwa siku hii ya leo, na mwenye ataweza kufanya Benja majira yake ibadilike ni mimi na wewe, kwa upendo kutoka kwa Mungu, ukiamini ya kwamba unanena kitu kinachotoka kwa moyo.
Amen. Amen.
Kuna mtu mwingine ananena akisema hapana, itawezekana. Hiyo kinywa chako hakitazuia Benja kutokubarikiwa, kwa sababu Mungu aliandika yeye ni mbarikiwa, na kila wakati anapitia kwangu, anapitia kwako, anapitia kwa ule mwingine, tuweze kuja tufanye kazi na yeye aweze kuinuliwa, kwa sababu kuna Mungu katika mbingu. Mungu anatupenda, tukuwe na roho safi, tupendane. Hapa ndio chanzo cha baraka, hapa ndio Mungu anaendelea na kutuinua. Nimekuwa mimi nikiona kwa videos, lakini leo nimejileta mwenyewe. Kwa hivyo najua basi vile zinakaa, naona kasi vile Mungu amemuinua na jaribu kuangalia, naona si vile alikuwa anatarajia mwakani, si vile alikuwa anatarajia hiyo siku ingine. Mungu anaendelea na kumuinua Benja. Kuanzia siku ya leo, majira kama haya mwakani, utakuwa na watu wa kushona hii bagi, watu watano wa sita.
Amen.
Utakuwa hata na manager wa kusimamia hizi vitu, kwa sababu kuna Mungu ambaye anainua.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba mwambie unachotamani moyoni mwako, naye atafanikisha, katika Zaburi 20 mstari wa 4. Wewe wakati unahitaji kitu, mwamini Mungu.
Na umwamini Mungu kwa moyo safi, na ukitaka wewe ubarikiwe, barikisha mwingine, barikisha mwingine. Wewe wache kumwangalia, uache kuangalia madhaifu ya mtu, tuache kuangaliana madhaifu yetu, tuangalie tu vile Mungu ambaye anatupeleka. Mimi itakuwa nikiona hizi bag, naona mwanzo ambaye ni wa mtoto wangu ambaye anaitwa Mbenja. Wakati naona hizi bags, naona Mungu vile Mungu amemuinua. Wakati naona hizi bags, naendelea na kumwombea. Wewe ndugu yangu, dada yangu, wewe ni nini unataka kufanya? Ama ni kumwangalianga tu akiwa social media wakati anashukuru Mungu, unaanza kusema kwa hivi na vile. Kwa haya yote sisi hatuna shida. Kile ambacho tunahitaji ni Mbenja, Mungu ambariki. Mungu alimtoa mbali na saa hii Mungu ako pamoja naye, na ndiposa unaona leo ako hapa katika hii duka. Huo ni mwanzo mdogo, na acha neno la unabii ndani ya duka hii, ambaye neno nasema ya kwamba Mungu aendelee na kumuinua, aendelee na kumpanulia mipaka katika jina lake Yesu Kristo. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na akachukua madhaifu yetu yote. Kwa hivyo naamini ya kwamba Mungu anaenda kumtendea. Kama kwa siku ulikuwa na unakuwa unauza bags kama 10, naomba Mungu akakuinue uuze hata 30, uuze 60, uuze 90, kwa sababu ni maandiko.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo Mungu anakupenda Benja na ataendelea na kukuinua.
Amen.
Ukisoma Romans 10 mstari wa 11, maandiko yanasema ya kwamba na yeyote anayenitumainia mimi na anayenitumikia hakuna siku ataaibika, hakuna siku ataaibika.
Amen.
Mbenja, tumekuwa tukiongea saa hii kusema ya kwamba mama wanamrudisha hospitalini, utakuta malaika wa uponyaji ametangulia, na kile ambaye shetani alikuwa ametengeneza ndani ya mama yako, au utakuta Mungu aliondoa kitambo.
Amen. Amen.
Ni watu wangapi ambaye wameenda wakaacha mama akiwa mgonjwa?
Kweli.
Kugonjeka sana si kumaanisha kuna mahali anaenda.
Mm.
Kumbuka Hezekia, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa mgonjwa sana hata kufikia kufa, na akatumiwa malaika ambaye nabii anaitwa Isaya, akaambiwa baada ya siku 3 apange mambo yake sawasawa, lakini maandiko yanatuambia ya kwamba yeye hakwenda kuuliza Isaya, mtu anaitwa Hezekia hakuuliza Isaya, kwa nini wewe unatumwa? Ni kwa nini wewe utumwa? Mbona Mungu yeye mwenyewe aweze kaniambia? Alinyenyekea na akakeukia ukuta na akakumbusha Mungu yote ambaye ametenda. Mungu nakeukia ukuta saa hii kwa imani ni kwa sababu ya Mama Mbenja. Angalia kila wakati, hata aoni madhaifu ako naye, tunamwona kwa social media, hata akiomba, akikushukuru, akisema hakika Mungu unastahili. Naomba ukaweze kumuonekania na kumuinua, na usikubali jambo lolote litafanya huyu mtoto wangu arudi nyuma. Usikubali jambo lolote litafanya mtoto wangu roho yake ishuke chini, kwa sababu kuna Mungu katika mbingu.
Amen.
Kwa hivyo najaribu kusema nini wapendwa?
Amen.
Najaribu kusema ya kwamba karibuni katika hii duka, kuna vitu mzuri, na inaamini ya kwamba unaweza nunua tu moja, iwe ni mlango wako ambaye Mungu anaenda kuufungua. Labda umefunga wewe mwenyewe kwa kutokutenda mema, kwa kutokutenda yale Mungu anataka. Kuja ununue. Maandiko yanasema ya kwamba katika Ufunuo 3 mstari wa 7, huu mlango ambaye nimefungua hakuna awezaye kuufunga, na huu mlango ambaye nimefunga hakuna awezaye kuufungua. Kwa hivyo naamini ya kwamba huu ni mlango wa Mbenja, Mungu amefungua na Mungu anaenda kumuinua. Haijalishi shetani ako na mipango gani, hiyo mipango tumeisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mipango tumeiharibu katika Yeremia 1 mstari wa 10. Tumepewa mamlaka ni kwa ajili ya kung'oa, tumepewa mamlaka kwa ajili ya kuharibu. Kwa hivyo niko na mamlaka ya kung'oa kila kibaya kitafanya Mbenja asiendelee. Haijalishi umeachwa na watu wangapi, haijalishi watu wanakupangia nini, kuwa na uhusiano mwema na Mungu. Katika Zaburi 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, Mungu ata kila wakati atakuwa pamoja nawe Mbenja, na Mungu atakuwa akikuinua mtoto wangu. Ukiamka asubuhi unasoma Zaburi 3 iko na mstari 8. Hiyo inakushindania maadui wa mchana ama mapepo ya mchana. Usiku unapomaliza mambo yako naenda kulala tena, unasoma Psalms 4 iko na mstari 8. Hapo sasa unamrudishia shukrani Mungu akikulinda na maadui na mapepo ya usiku, na kila wakati utakuanga mtu mwenye furaha kila wakati, kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Amen.
Kujeni mnunue bags. Bags ni smart, bagi ni quality poa. Hata mimi nimependa, na Mungu wa mbinguni atawatenda mema na atawainua kila wakati. Mbenja, tunakupenda sana.
Ndiposa unaona siku ya leo mimi na Sandra tumeamua kuja kukutembelea na hatungekuja tu tukose kununua bag kwa sababu hiyo onyeshi upendo na inaamini ya kwamba Mungu atakuzidishia na atakuinua kila wakati na kila saa.
Amen.
Amen and amen.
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 Sayuni TV, neno la Bwana.